Ita Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, wakati huo Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na afya ili niweze kushiriki kuchangia bajeti kuu. Jambo la kwanza, nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Kilolo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu na ofisi yake kwa kuwasilisha bajeti nzuri yenye mwelekeo na dira nzuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ninapongeza bajeti hii kwa sababu za msingi kabisa. Hii bajeti ina shilingi, bajeti ya mwaka jana ilikuwa na shilingi bilioni 3 kwa ajili ya shule za wasichana za mikoa inayojengwa Kilolo. Nina sababu ya kupongeza. Lakini kuna kilomita 33 za barabara kutoka Ipogoro mpaka Kilolo. Nina sababu ya kupongeza. Lakini tumesema juzi tu bypass ya Mlima Kitonga kilomita 10 usanifu tumeshaona kwenye bajeti ili angalau watu wasikwame pale. Tuna sababu ya kupongeza. Lakini hii bajeti ina miradi mingi sana kwa ajili ya Kilolo. Ina miradi ya VETA, ina miradi ya maji, ina mabwawa na mambo mengi mbalimbali. Lakini ruzuku ya mbolea na Kilolo ni kwa ajili, ina maeneo mengi ya wakulima na sababu ya kupongeza. Sasa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi naamini kwamba kwa mwenendo huu nchi yetu inaenda kupata sura mpya ya maendeleo katika uongozi wake. Na mimi namuombea maisha marefu, Mwenyezi Mungu ambariki ili aendelee kututumikia Watanzania katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amempa nafasi hiyo kutumika. Sasa nije kwenye hoja chache ambazo ningependa kuchangia kwenye hii bajeti kuu. Jambo la kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwasilisha bajeti kwa kupiga marufuku maduka yasifungwe kwa sababu ya sababu yoyote ile. Lakini nilikuwa naomba nikuongezee kitu kimoja. Naomba utakaposimama pia uagize magari yasikamatwe yanapokuwa yamebeba mizigo ya watu. Mheshimiwa Waziri, iko hivi. Mtu anatoka mjini amenunua vitu vyake, anapakia kwenye gari. Ile gari sio ya kwake. Lakini aliyenunua vile vitu hajadai risiti, na yule mtu anaenda anafika, gari inakamatwa. Ile gari ikikamatwa inapelekwa yadi. Ikipelekwa yadi kama ni Ijumaa ni hadi Jumatatu. Na huyu mtu ni mfanyabiashara na gari ile sio ya yule aliyefanya kosa, na aliyefanya kosa anajulikana. Kwa hiyo huyu mwenye gari anapata hasara kubwa ya kutokuendelea na biashara yake kwa sababu ya yule ambaye hakudai risiti, kwa sababu anayenunua haendi na mwenye gari dukani wala hajashiriki hilo kosa la kutokudai risiti. Kwa hiyo mimi ningependekeza kutokufunga maduka kuambatane pia na kutokukamata magari yale yaliyobeba mali ili yale magari yaendelee na shughuli zake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili linalohusiana pia na mambo yaliyowekwa kwenye bajeti hii yanayohusiana na kodi ni swala la faini ile ya kutokudai risiti, ile shilingi milioni 4 hadi milioni 3. Ni ukweli usiopingika kwamba ile ilikuwa ni kinatengeneza kichaka cha rushwa. Kwa sababu kama mimi nina mzigo wa shilingi 300,000 na sikudai risiti ya shilingi 300,000, hata gari ikipelekwa yadi siwezi kupata hiyo shilingi milioni 3 wala milioni 4. Nimeona pale kuna shadow, kuna pendekezo la punguzo. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba wasaidizi wako waangalie lile punguzo vizuri ili liendane na bei ya mzigo huo ambao sikudai risiti. Hauwezi kumdai mtu ambaye hakudai risiti ya shilingi 50,000 umwambie alipe shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 4 kwa sababu hana. Na kwa hiyo mara nyingi unafungua milango ya majadiliano tu ya rushwa ili aweze kuondoka na huo mzigo wake. Kwa hiyo hilo pia ningeomba niwasilishe kwa namna hiyo kwamba pia liendelee kuangaliwa ili lisiweze kuleta changamoto. Kwenye mambo ya kodi pia ningependekeza kuna jambo moja, katika kipindi cha hivi karibuni tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, aliwaagiza TRA kuangalia zile kodi ambazo ni za muda mrefu ziweze kutokulipwa. Lakini kuna tafsiri nyingi sana kwenye hizo kodi za muda mrefu. Na pale Iringa kuna mlipa kodi mkubwa tu alikuwa anadaiwa kodi, lakini alipoenda na Nivati akasema hizi zote zimeshasamehewa kwa sababu muda mrefu wenyewe yeye alitafsiri labda ni wiki moja, ni wiki mbili, wiki tatu, mwezi, mwaka. Kwa hiyo ningependekeza nyinyi ofisi yenu mnao wajibu wa kutoa tafsiri ya huo muda mrefu na aina ya kodi ambazo zimepata huo msamaha, ili Kusitokee watu wa TRA kuwaonea wale ambao hawakupaswa kulipa wamesamehewa, lakini pia wale wanaotakiwa kulipa walipe bila kutumia hiyo kama kivuli cha kujitetea kuto kulipa kodi. Kwa hilo napenda mliangalie ili mlipe tafsiri ya hiyo kauli, ili pia mpeleke kwa maandishi maelezo kule TRA, ili pia wale vijana wanaosimamia hizo wasijiamulie wenyewe kwamba hii ndio iliyofutwa, hii ndio haikufutwa. Kwa hiyo hilo nafikiri ni vizuri mkaliwekea mkazo na mkaangalia katika utaratibu huo. Lakini jambo lingine pia la kikodi ningependa kuzungumzia zaidi hii kwa sababu tunachangia bajeti na mapato na matumizi, ni kuhusu kuweka utaratibu mzuri kwenye mazao ya biashara ya kilimo ambayo hayawezi kuwa na risiti za EFD. Kila kitu kimewekwa EFD. Haya gari zinazobeba mchanga EFD, na ukweli hamjasambaza hizo EFD kwamba magari yanayosomba michanga huko ya EFD lakini hayo yanadaiwa EFD. Lakini sisi tunaotoka kwenye maeneo ya kilimo tunapata shida sana kwa wakulima ambao wanataka kuuza mazao yao. Kila siku ni lazima wachukue barua ya mtendaji wa kijiji, wapite TRA wachukue, anakuwa na barua karibu 5. Kwa nini? Kwa sababu tu ajieleze kwamba yale mazao ni ya kwake, ameyavuna shambani anapeleka. Kwa huo usumbufu wa aina hiyo, utengenezeni utaratibu ambao hausababishi hiyo kero. Pamoja na hayo mabarua yote, ukifika hapo Migori bado utakamatwa, na hadi bei ya rushwa inajulikana kwamba ukifika pale ukitoa 200,000 ndio unapita. Kwa hiyo sasa hii inakuwa ni mwanya pia wa rushwa ambao sio mzuri. Kama kuna changamoto yoyote, kama ni mbao, kama ni njegere, kama ni viazi, tunapopita pale ieleweke nimetoka navyo shambani. Lakini pia hata kama kutoka navyo shambani, ukinunua kwa wakulima umekusanya, hauna EFD na hawajapewa, na uwezo kugawia wakulima wote EFD. Kwa hiyo uweke utaratibu mzuri ili iwe ni rutini kwamba upo utaratibu, badala sasa hivi ambapo ni uamuzi wa unayemkuta getini kwamba inakuwaje. Na hiyo inawasumbua wakulima wetu sana, kwa sababu kila siku lazima watakupigia simu, niko hapa getini leo amenisumbua, unaanza tena kupiga simu kwa huyo mtu ili awaruhusu. Sasa hiyo inakuwa ni kero, na nafikiri ni vizuri mkiiwekea mkazo ili iweze kutatuliwa na wakulima waweze kusafirisha mazao yao bila shida yote. Na mimi sisemi wasilipe kodi. Kama kuna kodi inatakiwa kulipa, wekeni utaratibu mzuri wajue ile rushwa tunayo ambayo inatolewa pale, ile 200,000 mbili, basi iwekeni angalau hiyo basi ni 100,000, ipungue nusu iingie serikalini, badala kila siku kuacha 200,000 pale kwa mtu. Mimi nafikiria hiyo ingeweza kuwa ni suluhisho kubwa zaidi kuliko kujua kabisa kwamba nikienda pale lazima niwe na 200,000 na inaenda kwenye mfuko wa mtu. Hilo ningependa liwe hivyo. Lakini mambo mawili ya mwisho, kwenye bajeti zijazo, hebu tuangalie hiki chanzo cha hewa ya ukaa kimekaaje? Kwa sababu tunaona wawekezaji binafsi, mtu ana hekta 5,000 tu pale Kilolo, anapanda miti, analipa watu hela nyingi tu anakuwa nazo. Huyo ni mwekezaji binafsi. Sisi Kilolo tuna hekta 52,000 za miti ya asili, hatulipwi hata buku na mtu yoyote. Sasa mimi najiuliza, huyo amekuja amepanda hekta 5,000, analipwa hela, analipa watu 200 wafanyakazi kwenye ardhi yetu. Sisi wenye hekta 52,000 hata buku hakuna. Kwa utaratibu upi? Hilo mimi bado nafikiri serikali pengine iunde kikosi kazi, kifanyie kazi. Hizo nazo ni hela, atakuwa mapato, na mheshimiwa waziri utapata hela nyingi zaidi, pengine hata kodi nyingine zitapungua. Naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa kwa mchango wako. Na